Sifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Mahujaji wa matumaini,
Pamoja katika sala.
Pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Karibuni sana kwa ibada takatifu ya misa Jumapili hii ya 12 katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa liturujia. Basi leo tunapoadhimisha ibada hii, tunataka kujiunga na waumini wote popote duniani wenye mapenzi mema kuadhimisha pia ile siku tunaita Father's Day. Naomba watoto na kina mama mlioko hapa tuambie kina baba wazazi wote, Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Thank you. So tunajivunia ninyi sana, tunawapenda na muwe na nguvu ya imani tunapowaombea katika misa hii ya leo. Mungu awadumishe katika imani, mapendo na uwajibikaji mwema, na msonge mbele kujenga taifa lake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Katika kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia alisema, ninasikia wengi wakisema mabaya, kitisho kutoka pande zote. Mshtakini, haya mshtakini. Wote waliokuwa rafiki zangu wanangojea kuanguka kwangu. Labda atakubali kudanganywa, hapo tutashinda na kumlipiza kisasi. Lakini Bwana yu nami kama shujaa aliye hodari. Adui zangu watajikwaa na kushindwa, wataibishwa kwa sababu ya upotevu wao. Watapatwa na fedheha ya daima na aibu isiyosahaulika. Lakini wewe, e Bwana wa majeshi, unayemjaribu mtu wa haki na kupima viuno na moyo, nipe nafasi ya kuona kisasi utakachowalipiza watu hao, kwa maana shauri langu nimeliweka mikononi mwako. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana anaokoa roho ya maskini na mkono wa watenda mabaya. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Ee Mungu, unisikilize kwa wema wako mkubwa.
Ee Mungu, unisikilize kwa wema wako wema mkubwa. Ee Mungu, unisikilize kwa wema wako wema mkubwa. Kwa ajili yako ninavumilia fedheha, aibu imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, mtu asiyejulikana kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenimaliza, laumu zao na kutukana wewe zimenipata.
Na misala yangu inakuelekea Bwana, wakati wa neema yako, neema yako. Ee Mungu, unisikilize kwa wema wako, kwa uaminifu wako wenye kuniokoa. Ee Bwana, unisikilize, maana fadhili zako ni bora, kwa wingi wa rehema zako uniangalie.
Wahitaji wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na dunia zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake.
Mtu mmoja ameingiza dhambi duniani, na pamoja na dhambi mauti. Hivyo mauti imewafikia watu wote, kwa kuwa wote wametenda dhambi. Kwa maana mauti ilikuwako duniani kabla ya kuwako sheria, lakini pasipo sheria dhambi haihesabiki. Kumbe tokea Adamu mpaka Musa, mauti iliwatawala hata wale wasiotenda dhambi kwa kuvunja amri kama Adamu. Adamu lakini ni mfano wa yule atakayekuja. Lakini ipo tofauti baina ya dhambi na neema. Ingawa wote walipatwa na kifo kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, hao wote walizidi kujaliwa pia neema ya Mungu na kipaji kipatikanacho kwa ufadhili wa mtu mmoja, ndiye Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, msiwaogope watu, kwa maana yote yaliyofunikwa yatafunuliwa na kila siri itajulikana. Ni waambiayo gizani yasemeni mwangani, na mnayoyasikia kwa siri yatangazeni juu ya paa. Msiwaogope wenye kuua mwili, wasiweze kuiua roho. Zaidi muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa pesa moja? Lakini hata mmoja wao haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini kwenu hata nywele za kichwani vimehesabiwa zote. Msiogope basi, ninyi ni bora kuliko mashomoro wengi. Basi kila anikirie mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali anikanaye mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Injili ya Bwana.
Msiogope basi. Uje Roho Mtakatifu, uje tia nuru hakini, ufukuze.
Tunapata kielelezo pia kingine kizuri ambacho kinaweza kutusaidia kila mmoja wetu katika maisha yetu ya imani, katika shughuli zetu za kawaida za kimaisha, na katika kutafuta yale mema mengi ambayo Mungu anaendelea kutujalia na ambayo anatamani kutujalia tukishirikiana naye katika hapo. Wapendwa wa Mungu, Yeremia nabii wa Mungu, Yeremia ambaye hapo mwanzo alipoitwa alisema mimi ni kijana tu. Bwana akamkumbusha, kabla haujatungwa mimba tumboni mwa mama na alikutakasa na alikuweka wakfu kwa ajili yangu. Wito wetu unaanza pale. Na hao ni jinsi gani ingekuwa jambo zuri kila mmoja wetu aweze kutambua tulipokuwa tumboni mwa mama zetu, Mungu alikwisha tupa wito, alikwisha kututakasa. Na hao walifikiri kwa kumpa vitisho hivyo na kwa kumjaribu kule wataweza kumshinda na kuendelea na maovu yao na tabia zao zisizoendana na wito walioitiwa naye Mwenyezi Mungu. Watu wa walimwengu huwa na tabia hiyo. Lakini nabii huyu akikumbuka kila alichoambiwa, alisimama imara na akawahakikishia wale adui zake kwamba Mungu yu pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the times. Kuna mnayepitia vitisho mbalimbali maishani mwenu? Mnayepitia majaribu mbalimbali maishani mwenu? Tusiogope kufundishana umuhimu na udhamana wa kuheshimiana. Tusiogope kuhimizana katika maisha ya utakatifu, maisha ya bidii njema, maisha ya uwajibikaji mwema. Tusiogope na tusitafute sifa za malimwengu haya, maana saa nyingine zaweza kupotosha na kututoa katika njia ya uzima. Kina baba wapendwa, tunapowasherehekea siku ya leo, Mungu amewajalia zawadi kubwa na heshima kubwa ya kuitwa baba. Maana jina baba ni jina la Mungu pekee, lakini amependa kuwashirikisha ubaba wake, akawapa wito wa kuwa baba mzazi. Last week nilikuwa naambia watu wa misa ya nne, I was so touched by a small boy, nafikiri miaka 5 hivi, wa shule yetu hapa St. Mary's. I like going there to see them. And the child, baada ya wakuja wakanisalimia, nikawabariki, because also the work of a priest is to bless. Some children are very good. Father, bless me. Whenever they see a priest passing by, they seek blessing. Now, the small boy akaniambia, Father, I want to whisper something to you. Akaniambia, Father, may God bless you. A small boy ananibariki. Then that touched my heart.
Nikasema huyu mtoto lazima akitoka kwa boma yao, baba na mama walimbariki na wakamwambia ukienda bariki wengine. God is good. Pigeni wazazi wa huyu kijana makofi. Yes. How many of you bless your children and your partner? Au kazi yako ni kucomplain from morning to evening, from Monday to Sunday, from January to December, December to... Remember, kabla ya kuzaliwa kwako uliwekwa wakfu na ukaitwa kuwa nabii, na kwa ubatizo ulishirikishwa unabii huo. Kina mama mpo? Hawa wazee wao wanawabariki morning? Na nyinyi kina mama huwa mnawabariki? Ukweli? Wacha nisichochee sana, lakini ni wito kwa sababu we are all called to be a blessing. All of us tumeitwa kuwa nini? Baraka. Jana nilipokuwa nazungumzia wale wazee, msomi mmoja aliandika kitabu kidogo, akasema juu ya uzee na wazee, uzee na wazee ni baraka na neema, ni baraka na neema. Na nilipokuwa nasoma ndani ya kitabu hiki mafunzo mengi mazuri. And actually I want to prepare a very beautiful talk for about how jinsi wazee ni baraka na neema. So kina baba, kuanzia leo mtaendelea kuwabariki wenzenu na watoto kila asubuhi na jioni. Tunakubaliana? Amen. Wacha huyo mama akitoka kwa boma hiyo atoke na uchangamfu, anajua ya kwamba kwa nyumba yangu kuna baba wa baraka na sio wa majonzi na kero. Are we together? Wito wa kinabii. Mwambie mama watoto, unapoenda, weka kasauti, usiweke nguvu sana. Mama watoto, unapoenda kule unaenda, Mungu akubariki, akulinde. Watoto wanapoamka unaandaliwa asubuhi kwenda shuleni, Baba, be there, bless them. Hii matabia yenu ya kuwaita watoto daddy, kwa maboma siku hizi kuna tudaddy tudogo na daddy wakubwa, kuna tumami tudogo na mami wakubwa. The children, they feel happy. Leo watakuita baba, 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 si ndio? They will hug you, they will embrace you. Thank you, Dad, for accepting God's call to give birth to us. So watoto leo, you will embrace your dads. Sawa sawa? Wanajua huko, watasikia tu. You will embrace your dad. Embrace baba yako mzazi. Na useme sala kama mtoto. Useme sala. E Mungu, nakushukuru. Thank you kwa sababu baraka ya baba yangu. Kupitia baba yangu huyu nimepata kuwepo.
Bwana, tupe nguvu yako. Kwa ajili ya wadhambi na waliotesa na waliopoteza imani kwa msamaha wa Mungu, ili wapate katika maisha yao zawadi tele ya bure ya neema katika Kristo, ikiwaletea huruma na wokovu. Tuombe. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na wapendwa wetu, ili Tushikilie imara zawadi ya neema ambayo Kristo ametushindia kwa njia ya kifo na ufufuko wake, na kuwa tayari kumkiri kama Bwana na Mwokozi wetu. Tuombe.
Bwana. Ee Mungu, tunakushukuru kwa baraka ya kina baba wazazi ambao kwa mapendo yako umetujalia uhai kwa njia yao. Twakuomba utuwezeshe kuwapenda, kuwaheshimu siku zote. Tuombe. Bwana. Tuombe kwa ajili ya kina baba wote duniani na zaidi katika jimbo letu, ili Mungu awaongezee imani, matumaini na mapendo ya kutekeleza wajibu wao kijamii na katika kanisa. Tuombe. Bwana. Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa huruma na mapendo yake makuu awapokee akina baba wote wenzetu waliotutangulia, wapate furaha ya milele. Tuombe.
Basi naomba kina baba wote watabaki wamesimama, wengine kuketi, wapokee baraka za baba mzazi. Kwa hekima yako na mapendo uliumba vitu vyote kwa ajili yako. Twakuomba uzidi kuwabariki akina baba hawa wazazi wanapokushukuru kwa kipaji cha baba mzazi. Waimarishe kama baba wa Kristo wema, wajalie wawe mfano mwema wa imani na mapendo yako yaangaze pote. Utuwezeshe sisi zote katika jamii kuwapenda na kuwaheshimu kwa moyo dhati, kwa sifa na utukufu wako. Tujalie haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Lazima mwambie nakupenda mume wangu, Mungu azidi kukubariki, kukulinda na uwe na bidii njema. Sawa sawa. Asanteni kina baba, tuketi tuendelee na wimbo wa sadaka.
Pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatiza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatiza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazameni Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi zote tulioalikwa kwa karamu yake hii ya uzima wa milele. Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo zitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, umetufanya wapya kwa kutulisha mwili mtakatifu na damu azizi ya mwanao. Tunakuomba huruma yako ili hayo tunaadhimisha mara nyingi kwa ibada ya tupatie utimilifu wa ukombozi. Na Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki na kuwalinda daima, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Mungu. Ibada yetu ya misa imekwisha.